Hii barabara kwa kuwa kuna hii na ile ya hospitali, hizi barabara ikifika tarehe 25 mwezi wa 4 mtukabidhi hizo barabara. Hilo ndio swala la msingi. Lakini barabara zimekuwa zikitengenezwa chini ya kiwango. Hizi barabara zikitengenezwa tena chini ya kiwango, utarudi tena mkandarasi kuja kutengeneza mwenyewe kwa hela yako. Tumeelewana rafiki yangu? Kwa sababu mara nyingi barabara zinazotengenezwa na TARURA za siku za nyuma. Sasa tunaanza na Injinia Mwita, kipindi chako. Kama barabara nazo kitengenezwa zitakuwa kwenye hali kama hii, tutasema kweli TARURA wote ni tatizo. Lakini hizi barabara zilikuwa chini ya jiji kipindi cha nyuma. Walipotengeneza zikawa zinachimbika. Sasa hivi mmepewa nyinyi TARURA. Hebu simamieni barabara ziweze kupitika wakati wote. Hilo la kwanza. Lakini zitengenezwe kwa kiwango. Utakuta barabara ndani ya siku chache tu inaanza kuchimbika. Imetengeneza kashimo, imetengenezwa hivi. Kwa hiyo mimi nasisitiza barabara ijengwe kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini pia na kuangalia value for money. Lazima tuhakikishe kwamba kama tumetumia pesa zetu shilingi milioni 400 kwa ajili ya barabara hii, basi tujue milioni 400 imefanya kazi nzuri. Ukifanya vibaya, maanake tutakulazimisha urudi tena hapa utengeneze kwa hela yako. Na kama ukishindwa, maanake itabidi uende mahabusu ili uweze kuchukuliwa hatua zingine za kisheria ikiwemo na kwenda jela, kwa sababu umechezea fedha ya serikali, umejenga barabara chini ya kiwango. Hii barabara ina magari mengi sana, daradara zote zinapita barabara hii, zinazokwenda Igawilo, zinakwenda ICSA, zinakwenda wapi, zinapita Sokomatola, zinakwenda huko. Lakini TARURA ni waombe sana, tumeshapeana maelekezo, barabara zote zilizoko hapa mjini hizi tunazotengeneza sasa hivi, kwenye bajeti mnayoandaa sasa hivi, wekeni component ya taa. Tufunge taa ambazo ni nzuri. Unajua ukinunua taa ya shilingi 300,000 itawaka kila 300,000 tatu. Ukinunua taa ya shilingi milioni 1 au milioni 2 itawaka milioni mbili mbili. Kwa hiyo tujitahidi sana kutafuta taa ambazo ziko vizuri ili tuweze kuziweka kwenye barabara zetu zilizoko kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Ndio tuna mradi wa tactic ambao tutaanza kuutekeleza mwezi wa 7 kama mkataba utasainiwa. Ile miradi pia inatakiwa ije na component ya taa, kilomita 23 za lami kwenye jiji la Mbeya. Lakini sasa kwa hizi tunazotengeneza sasa hivi, basi tuweke na taa. Tukimaliza hizi, manake nyinyi kina Engineer Mwita weka na wenzako, angalia kwenye barabara hizi tunazotengeneza, hata ile ya hospitali ile nayo kwenye budget inayokuja engineer, wekeni kwenye budget issue ya taa. Sasa hivi taa ni sehemu mojawapo inayotusaidia kwenye issue ya usalama. Usalama kwa sababu watu hawatakabwa, watu watapita hata usiku wanaenda hospitali, watu watapita kuja sokoni hapa hata kama ni usiku. Kuwepo kwa taa ni swala pia la security. Kwa hiyo niwaombe sana TARURA kuhakikisha kwamba bajeti yenu ya mwaka huu barabara hizi za mijini wekeni kitu kinachoitwa taa. Basi baada ya kusema mkandarasi na kutaka umalize kazi yako kwa wakati, sisi tunapita leo, tutafika tena mwezi wa 3 kuja kuona nini kinaendelea. Kama uendi vizuri ikifika mwezi wa 3 tunajua wewe sasa ni tatizo. Maana tumekuwa tukiwaambia sasa mwisho wa mkataba utakuta mtu hawezi kufanya vile inavyotakiwa. Tumeelewana ndugu yangu? Mwambie bosi wako mwezi wa 3 tunamhitaji tena. Alafu pia ombeni pesa, hamwendi kuchukua hela TARURA, mmeziacha, unasubiri nini? Wakati sisi tunataka barabara ikamilike. Kachukueni hela ili muweze kuzitumia mjenge. Mnachotaka nyinyi mbanebane matumizi ili zikitoka ule mzigo ule basi mnaweka mfukoni. Sasa sisi tunachotaka hela itumike kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Tumeelewana ndugu yangu eh?